Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, leo kwenye kusikiliza album ya Beka Flavour tumepata nafasi ya kukutana na baby mama wa Beka Flavour kwenye red carpet. Mambo mzima
Poa. Alhamdulillah.
bana, imekuwa ni siku kubwa sana kwa Beka kwenye kusikiliza album yake ya Firstborn. Kwako siku hii kwako unaizungumziaje?
Kiukweli hata kwangu ni siku ya kipekee sana kutokana na sababu mimi Beka Flavour ni baba mtoto wangu, yaani sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo chochote ambacho ni cha faida kwake kwangu pia ni cha faida. Hii album ilianza kuandaliwa tangu sisi tuko vizuri, yani muda mrefu, kwa hiyo naijua tangu inaanza na ananishirikisha mpaka sasa hivi hata kama tuko pamoja.
Okay.
Kila hatua anayofanya ananishirikisha. Kwa hiyo nafurahi kumwona amefanikisha, ni ndoto yake ni ya muda mrefu, imemuumiza kichwa, imemaliza muda wake mwingi na alhamdulillah nashukuru kuona imefanikiwa na naiombea iendelee kufanikiwa zaidi.
Okay, sawa. Kuna nyimbo nyingi sana humo, lakini kwako nyimbo gani inaweza ikawa ni pendwa kuliko nyingine zote?
Soma.
Soma. Nimeona kwa unajisnap nayo bana, umeikalili yote.
Naipenda sana.
Wow. Sawa. Imekuja rahisi kuzikalili ngoma hizi. Beka huwa anakuletea uzisikilize au kuna namna mchango wako umekuwa upi kwenye Firstborn?
Yeah, ananiamini sana. Kwa hiyo huwa ananipa kabla hajazitoa nyimbo ananishirikisha, na hata hizi kabla hajazipanga alinishirikisha, nashukuru ananiamini. Kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa.
Zote ni nzuri, lakini hiyo Soma ndo kwangu ni nzuri zaidi.
Jamani, kwanza mic jamani, watu. Yaani picha haipatikani yani. Yaani bado picha. Bado picha.
Kwa mujibu wa maneno ya Beka kwamba Firstborn imetokana na mtoto wa kwanza ambaye umezaa naye, tutegemea tumuone leo mwakilishi wa albamu hii, lakini vipi, mbona hujaja naye?
Tulipanga tuje naye mwanzo, lakini baadaye akaona ni usiku. Unajua yule ni mtoto bado ni mdogo, atachoka. Sidhani kama angeweza hizi purukushani za huku. Kwa hiyo kama wazazi tukaona sio vizuri. Ila na yeye kuna jinsi atashiriki.
Sawa, najua umeshiriki kwenye project za wasanii wengi sana. Hii ya Beka ya Firstborn unaionaje kwako? Yaani vaa ushabiki sasa, unaionaje ukilinganisha na competition ya muziki uliopo sasa hivi?
Bwana, hakuna asiyejua Beka ana sauti nzuri, ana melody nzuri. Ni vitu tu vidogo vidogo vilikuwa vinakosekana, support kama nini, wawekezaji nyuma, lakini all in all anajitahidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni ya kipekee kama nilivyosema. Yaani wasanii wengine wote wanakuja nyuma. Mimi Beka atabaki kuwa sio nisemeje msanii, mimi nitabaki kuwa shabiki yake namba moja, ukiacha na uzazi wenza na nini, mimi ni shabiki yake sana. Kwa hiyo hivyo, ni shabiki yake sana na nazipenda nyimbo zake kuliko za wasanii wengine wote.
Wow. Sawa. Sasa hivi tukisema utuchagulie nyimbo kwa ajili ya wasikilizaji ambao ni mashabiki wako pia, unawachagulia ngoma gani?
Kwanza wasikilize zote, alafu baada ya zote wasikilize hiyo Soma. Hiyo ni nyimbo nahisi kama ni ya tofauti. Nyimbo nyingi watu wanaimba mapenzi, sijui nini, mapenzi sana. Hii nyimbo ya tofauti. Nahisi ni nyimbo ambayo ndio imebeba album. Kwa hiyo mimi kwangu wasikilize zaidi hiyo Soma ndo. Yeah.
Happy, mara chache sana tunaonaga mwanamke akiachana na mtu kuja kumsupport ex wake inakuwa ngumu sana. Wewe umetoka umekuja umemsupport Beka, ni mtu ambaye mmeishi, mmezaa na katokea kilichotokea. Unajutia nini kukifanya ama kilichotokea kwa Beka, maybe leo ungekuwa naye?
Sijuti chochote kwa kweli. Kwa sababu tumeshaachana mara nyingi kabla ya kuamua sasa official tuachane serious. Kwa hiyo tulikaa tukaona haiwezekani. Kwa hiyo tukaona tu bora tuwe na amani, tulee mtoto, tuache ugomvi. Kwa hiyo hivyo tunalea mtoto na tunashirikishana vitu vyote. Hata mimi na vitu vyangu vya maendeleo namshirikisha kama baba mtoto wangu. Hatuna kitu kingine chochote na hatuna bifu, hatuna ugomvi. Ugomvi huu mambo ya kizamani. Mimi naamini watu wakiwa wanagombana bado wanapendana.
Okay, unajutia kufanya kazi na Harmonize ndio imepelekea hivi vyote?
Hapana, sijutii kwa sababu imenipiga sijui nikwambieje, imenipa hatua kubwa sana kwenye maisha yangu kufanya kazi na Harmonize. Pengine bila ile kazi leo nisingefika nilipofika. Kwa hiyo sijutii chochote kilichotokea kwenye maisha yangu.
Beka anaikumbuka ile moment wewe kutoka Dar kwenda Zanzibar kufanya kazi na Harmonize, kurudi na kipindi kile stori za Harmonize yuko single, anahisi maybe kidogo vimaneno vilitokea na ndio imepelekea hiyo yote.
Yeah, kama mwanaume alikuwa anahisi lakini ananiamini, anajua kabisa nisingeweza kufanya alichokuwa anakihisi. Kwa hiyo ni wivu tu wa kikawaida, tulipishana, nilichelewa kurudi nahisi ndo sababu iliyotokea kugombana. Lakini baada ya hapo tulijaribu kusolve.
Okay.
Pia ilishindikana kwa sababu sio hiyo tu, zilikuwa nyingi.
Okay, watu wanarelate sababu kubwa sana ya wewe na Beka kuachana ni Harmonize. Unadhani ni kwa nini Harmonize anaingizwa kuachana kwako wewe na Beka?
Ni kwa sababu ya ile kazi, nimeachana naye nikiwa nafanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo kibinadamu hata wewe ungefikiria ni sababu ni hiyo, lakini sababu sio hiyo. Tulikuwa na sababu nyingi nyingi. Hiyo ilikuwa tu kama nikwambieje, kuna ile tu sio sababu ya
Tata hiyo.
imekuwa kama kisingizio tu, lakini haikuwa sababu kubwa.
Okay. Na majibu yako huenda ndio maana yaliashiria kwamba kuna kitu kipo kati yenu baada ya wewe kuchelewa kurudi na akakuta maybe alikuta message inadaiwa za Harmonize akitia 1 2 3, ndio sababu iliyopelekea wewe na Bwana Bakari.
Hapana, hakuna message yoyote aliyokuta. Na tena Harmonize alimplease, unajua, alimtumia bonge moja la barua kwamba hakuna chochote, mwanamke wako anajiheshimu na nini na nini, anafanya kazi. Lakini basi tulikuwa tuna sababu zetu kabla. Yaani kabla hata sijaondoka Harmonize tulikuwa tuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu.
Dini ulibadilisha?
Ndio.
Shemeji, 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 shemeji.
Alafu mtoto mmoja sio mtoto, kuna ajali, kuna kafara, kuna kuloga. Ongeza watoto, ongeza watoto.
Beka, watu wanakuambia uongeze mtoto.
Ah, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Shemeji, kwani kuna tatizo? Shemeji apingi.
Wewe ulikuwepo mkali.
Shemeji apingi.
Mkali una mambo sana. Ulikuwepo katikati nini? Nashukuru sana kukuona hapa, sijategemea. Nashukuru sana kuona kuja kunisapoti. Huyu ni mama mtoto wangu, na albamu yangu kuitwa First Born ni sababu ya huyu.
Kabisa.
Amenibariki
Makofi jamani, makofi jamani.
kwa sababu bila happiness mimi nisingekuwa na mtoto nadhani. Nilikuwa nataka kuchelewa chelewa sana. Lakini nilibahatika. Nashukuru mkali, utaniletea unawataka. Nilibahatika kukutana na dada, tukaanzisha mahusiano, tukawa wapenzi, tukabarikiwa mtoto mmoja anaitwa Arian. Wanaonifuatilia wanajua nampenda sana mwanangu.
Kabisa.
Nampenda kupita kila kitu. Kwa hiyo ndio maana albamu yangu nimeita First Born kwa sababu mtoto wangu Arian ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu na bibi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana. Haya mambo mengine ni nyimbo na vitu vingine.
Hivi Beka kajimaliza sana. Yaani mara chache sana machizi ndio wanajimaliza hivyo. Alafu tukiwa mbele za watu. Na ukiwa tunajimaliza hivyo ujue kabisa kwamba tunamaanisha kile tunachokiongea. First born, wewe ukiwa ni mtu ambaye umemzawadia Beka mtoto wake wa kwanza na amemzawadia albamu hii hapa, wewe kama mama mzazi, na mimi una kitu ambacho unaweza kukiongea. So.
Mimi sina mengi ya kuambia. Kikubwa na mtakia kila la heri. Hii albamu imechukua muda mrefu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.